Je, umeshafanya maandalizi ya kutekeleza ibada ya hija mwaka huu? Zamzam Center inawatangazia Waislamu wote kuwa imeshaanza kupokea maombi ya waumini wanaokusudia kufanya ibada ya hija mwaka huu, yaani mwaka 1443 Hijiria, sawa na mwaka 2022 Miladia. Gharama za hija mwaka huu ni dola za Kimarekani 6,500 ambazo zinajumuisha huduma zote wanazostahiki mahujaji wanapokuwa safarini Maka na Madina. Msafara utaongozwa na mkuu wa msafara Sheikh Abbas Bantulaki pamoja na Sheikh Othman Maalim na Sheikh Yusuf Kadago. Tarehe ya safari ni tarehe 28 mwezi wa 6 2022 na kurudi ni tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2022. Kwa maelezo zaidi, fika katika ofisi za Zamzam Center zilizopo mtaa wa Clays Sites, Kipata, Kariakoo. Nyote mnakaribishwa, bado hujachelewa.
Rasulullah wa baad. Nimeombwa na Sheikh Abbas kueleza ni nani huyu aliyoko mbele yetu, halafu inshallah tuingie katika muhadhara moja kwa moja. Habibu tulioko naye mbele yetu hapa ni mwanachuoni Said Al-Habib Ibrahim bin Ali bin Abdul Qadir bin Muhammad bin Ali bin Muhammad Al-Habshi. Amekuja na mzee wake na takriban wafdi kutoka Yaman ambao wameanza kufikia Zanzibar. Kulikuwa na hauli ya Al-Habib Ahmad bin Sumait, halafu wamekuja hapa pia kwa lengo ni ziara, lakini pia kufanya dawa na kuzuru sehemu mbalimbali zenye athari za wanazuoni wetu, lakini pia ni kuhuisha ile alaka iliyokuwepo toka zamani ya baina mashaikh na wapenzi wao na baina waumini mbalimbali. Kwa hiyo leo tuko naye hapa, lakini pia baba yake ambaye ni Habib Ali Al-Munsib yupo, isipokuwa kwa dharura na dhurufu na hali yake ya utu uzima hakuweza kufika eneo hili, lakini yuko na sisi kidua. Kwa hiyo inshallah moja kwa moja tutamsikiliza Al-Habib mada aliyokuja nayo Mada ya leo Habib anasema atazungumzia as-sala wa sunanuha al-mahjura. Mada ni swala na sunna zake zilizohamwa. Manake swala na sunna zilizofungamana na swala ambazo kwamba leo wengi tumekuwa ni wenye kuzihama sunna kama hizi. Kwa hiyo inshallah hiyo ndio mada, na kwa hakika amechagua mada muhimu ambayo itaendana na hadhiri yetu inshallah. Shukran bin Ramadhan. Leo tuna ugeni mkubwa ambao upo mbele yetu ambaye ni Al-Habib Said Ibrahim bin Ali bin Abdul Qadir bin Muhammad bin Ali bin Muhammad Al-Habshi, ambaye ni mjukuu wa Al-Imam Ali Al-Habshi, ambaye kwamba sote tunafahamu kwa kumsikia na maulidi yake yanasomwa kila sehemu. Utasikia leo tunasoma maulid ya Habshi, basi huyo ni mjukuu wake. Baina yake yeye na huyo Al-Habib Ali ambaye ndiye sahibul maulid ni watu watatu, na babake kwa bahati mzuri pia yupo hapa hapa mjini Dar es Salaam, lakini kwa dharura na afya yake na utu uzima mambo yalikuwa mengi, kwa hiyo amepumzika. Kwa hiyo tuliye naye mbele yetu hapa ni mmoja katika wanazuoni waliopo sasa hivi katika mji wa Hadramaut, na ni shekhe wa kutegemewa na ni shekhe ambaye kwamba kila mmoja atamani kumsikia na kuona kupata ile ilmu yake. Kwa hiyo inshallah atatuzungumzisha hapa na kutupa muhadhara unaosema, inwani yake inasema hivi: as-salatu wa sunanuha al-mahjura, sala na sunna zake zilizohamwa. Maana yake atazungumzia nini maana swala na kueleza sunna ambazo kwamba zina mafungamano na swala ambazo sasa hivi kwa wakati wetu zimehamwa sana. Kwa hiyo atatuzungumzia haya ili kutuhamasisha namna gani ya kuziweza kuzifanyia kazi hizi sunna ambazo zina mafungamano na swala. Na kwa maelezo yake Habib amesema atatupa kidogo mukhtasar wa maelezo kumweleza babu yake Al-Habib Ali Al-Habashi, kisha ataingia katika mada husika kama tulivyosema inshallah. Sayyidi Al-Habib Ibrahim, tafadhal, almajal lakum inshallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا وإياكم من أهل لا إله إلا الله،
Nasema alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwamba sisi nasi ni miongoni mwa hao walioingia katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
والحمد لله أن جعلكم مكرمي أصحاب رسول الله في الهجرة الأولى التي هاجر إليها أصحاب رسول الله.
Na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwajalia nyinyi kwamba mmekuwa ni wenye kuwakirimu wale waliohama wa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hijra ya kwanza. Kama tunavyofahamu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamrisha masahaba zake wakahamia katika mji wa Habasha. Kwa hiyo sisi ni Waafrika, tunatabiriwa kwamba ndio tuliowakirimu wageni wa Bwana Mtume au waliohamia katika mji wa Habasha.
فاحمدوا الله تعالى أن جعل الله تعالى مؤذن رسول الله سيدنا بلال بن رباح من هذه البلدة التي أنتم فيها، بلد أفريقيا المباركة.
Basi vile vile mshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumjalia Mtume wetu Muhammad, kumjalia yeye Mwenyezi Mungu kwamba muadhini wake wa kwanza au muadhini wake ambaye kwamba alipata shuhra ambaye ni Sayyidina Bilal, naye anatoka katika hili bara la Afrika. Kwa hiyo hii ni shukrani ambayo sisi tunatakiwa tushukuru kwamba muadhini wa Mtume Muhammad alitokea Afrika.
والحمد لله أن جعلنا في مسجد من مساجد الله،
Na pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia na sisi tukawa tupo katika msikiti miongoni mwa misikiti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
وفي وقت شريف عظمه الله، وهو الوقت الذي بين العشاءين. وقد قال المفسرون أن الله عندما قال تتجافى جنوبهم عن المضاجع، أي ما بين المغرب والعشاء.
Pia tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sisi tukawa tupo katika eneo hili baina ya Isha mbili kama ilivyo kawaida. Lakini pia mufassirina ambao wengine wamekwenda kuitafsiri aya tatajafa junubuhum anil madaji'i, huepuka miili yao malazi yao ni wakati gani? Wakasema ni wakati huu baina al-maghrib na Isha.
ولا يعمر بيتا من بيوت الله إلا من لا يخشى إلا الله تعالى.
Na hakuna aweza kuiamirisha nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa aliyekuwa ni mcha Mungu.
قال الله تعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله، فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Ndio akatoa hiyo aya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika wenye kuimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale waliokuwa waumini. Akaendelea mpaka mwisho akasema hao ndio waumini na ndio wacha Mungu.
فجزى الله من بنى هذا المسجد، وجزى الله من عمر هذا المسجد، وجزى الله من صلى في هذا المسجد، وجزى الله من صلى إماما ومن صلى مأموما، بل ومن ذكر الله تعالى، فأجر الله عظيم يسع الجميع إن شاء الله تعالى.
Basi Mungu amjazi aliojenga msikiti huu, Mungu amjazi anayeimarisha, maanake kufanya huu msikiti ukapata nishati kwa ibada mbalimbali. Mungu amjazi kila anayeswali, Mungu amjazi kila anayeswalisha, Kila anayekuwa ni maamuma katika msikiti huu na kila anayeomba na kila anayefanya kheri katika msikiti huu, Mwenyezi Mungu amjaze kheri.
وجزى الله الإمام الشيخ عباس رمضان والسيد المحافظ على حضورهم وعلى حضوركم جميعا. وهذا إن دل فإنما يدل على أن هناك توفيقا لكم من الله ساقكم دون غيركم وأشغل غيركم وجعلكم في بيت من بيوته في ساعة عطاء وجود من الله تعالى.
Lakini pia Mwenyezi Mungu amjaze kheri shekhe wetu Sheikh Abbas Ramadhan, pia shekhe wa mkoa Sheikh Alhad Musa, kwa kuwa pia ni wao ni miongoni ambao kwamba wamekuwa ni sababu ya sisi kuweza kuhudhuria eneo hili kwa wakati huu, akatupa taufiki ya kuweza kuja katika eneo kama hili kwa wakati huu ambapo wengine wenzetu kama sisi wapo katika maeneo mengine tofauti. Hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu akatujalia sisi tutakuwa katika eneo hili kwa wakati huu uliokuwa wa kheri na uliokuwa bora.
هناك ارتباط وثيق بين مسألة الإيمان أو مرتبة الإيمان وبين المسجدية. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله. النبي يقول: إذا رأيتم الرجل يعتاد المسجد فاشهدوا له بالإيمان.
Anasema kuna mafungamano makubwa baina ya msikiti na imani. Msikiti na imani yako, kwamba tayari kuna kitu kizito ambacho kwamba kinaonekana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akasema innama ya'muru masajida Allahi man aman, maana kwamba anayeimarisha msikiti, anayetukuza msikiti ni yule aliyeamini. Lakini pia akatuletea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, mtakapomuona mtu mkamshuhudia kwa kupenda msikiti, kukaa msikiti, basi huyo mshuhudilieni kwamba ana imani. Kwa hiyo kuna mafungamano baina msikiti na imani.
وارتبط الإيمان بشرف الرجولة في الإسلام.
Lakini pia imani imefungamana na utukufu wa mwanamume katika hiyo jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
قال الله تعالى: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Lakini pia akafungamanisha kwamba katika msikiti alipotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya inayosema fi buyutin adhina Allahu an yurfa'a fiha ismuhu, katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ameidhinisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunyanyuliwa na kutajwa jina lake, fiha ismuhu wa yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal, na watu kumsabihu Mwenyezi Mungu mchana na jioni.
يسبح له فيها رجال
Kisha wakaelezwa wanaofanya hayo ni nani? Rijalu.
لا تلهيهم تجارة ولا بيع.
Wazee wetu walikuwa wanasema rijalu, wanatafsiri mijana dume, yani wanaume kisawasawa, ndio waliokuwa wanafanya kazi hizo na kuweza kufanya yale ambayo kwamba ya kheri.
لأجل هذا فاحمدوا الله تعالى على أن أحضركم في هذا الوقت الشريف، فكم من شيطان وكم من عائق تجاوزتموه حتى حضرتم في هذا المكان، ولربما لم يتوفق بعض الناس والعياذ بالله.
Basi mshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwajalia nyinyi wakati huu mpo hapa. Wangapi ambao kwamba wapo katika ghafla sasa hivi na wangapi ambao kwamba wanasumbuliwa na iblisi ama shetani katika kutaka kuwatoa sehemu kama hizi, lakini nyinyi mkawa mmethibiti na Mwenyezi Mungu amewajalia wakati huu mkawa mpo katika eneo la kheri.
لهذا كان بعض الصالحين يقول: اللهم هون علي نصب السير إليك، اللهم هون علي نصب السير إليك حتى أصل إليك،
Asema baadhi ya wanazuoni au wacha Mungu waliokisema, Allahumma hawwin alayya nasaba as-sayri ilaik, ewe Mwenyezi Mungu niwepesishie mimi njia ya kufika kwako, hata
حتى أصل إليك.
mpaka niweze kufika kwako. Yani kama kuna mazito yoyote, kuna ugumu katika kukufikia wewe, Basi ya Rabbi, tia wepesi katika kuondoa yale magumu ili niweze kukufikia ya Rabbi.
فلأجل ذلك فنحن سنتحدث إن شاء الله عن شعيرة الصلاة وما أدراك ما الصلاة.
Basi leo tutazungumzia swala ni nini, wama adraka masala, na kipi kilichokujuza ni nini hiyo swala.
الصلاة هي معراج العبد إلى الله.
Swala ni kupaa kwa mja kwenda kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala.
الصلاة هي الاتصال الباطني الروحي مع الله.
Swala ni mafungamano ambayo kwamba ni ya ndani ya kiroho baina ya mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
بل الصلاة هي أقرب ما يكون العبد مع ربه وهو ساجد في الصلاة.
Bali swala ni kitu ambacho kwamba kinamweka mja karibu baina yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mja kuwa karibu na Mola wake ni pale anapokuwa ndani ya swala.
وهناك مئات الآيات ما نصت على عظمة الصلاة.
Na mamia ya aya ambayo kwamba yamejulisha juu ya utukufu na ukubwa wa swala.
فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم، صلوا على الحبيب،
Swaleni Mtume
يقول: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة،
asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahadi iliyopo baina ya sisi na wao ni swala.
من ترك الصلاة متعمدا فقد برئت منه ذمة محمد صلى الله عليه وسلم.
Man taraka,
الصلاة متعمدا.
naam, mwenye kuacha swala kwa kusudi, basi huyo ashatoka kwenye dhima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana Mtume hana haja na yeye kabisa.
بل قال العلماء: تارك الصلاة العامد العالم المختار، تارك الصلاة ملعون وعلى غير الإسلام يموت.
Bali wakasema wanazuoni, mwenye kuacha swala amidan, kwa kusudi, aliman, kwa kujua,
مختارا.
mukhtaran, yani kwa hiari yake, hajatendeshwa nguvu, basi huyo mtu amelaaniwa, yani yuko mbali na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
بل تارك الصلاة يموت كافرا، لا يغسل ولا يكفن ولا يصلى عليه ولا يدفن في مقابر المسلمين، بل يرمى للسباع والكلاب.
Naam.
تارك الصلاة لا يغسل ولا يكفن ولا يصلى عليه ولا يدفن في مقابر المسلمين، بل يرمى للسباع والكلاب ولا يورث ولا يورث.
Haya, tusikizeni kwa makini jamani hapa. Asiye swali hafai kuoshwa wala haswaliwi wala haziki kwenye makaburi ya Waislamu, bali atupwe akaliwe na mbwa mwitu na wanyama pori.
نعم.
Yani hii ndio hukumu ya asiye swali.
بل جاء في الحديث أن تارك الصلاة في قبره يسلط الله سبحانه وتعالى له ثعبان اسمه الشجاع الأقرع، له زبيبتان سوداوان، إذا لدغته لدغة واحدة هوى بها إلى سابع أرض، وتخلبه الملائكة حتى تصعد به إلى أعالي السماء، وهكذا يتعذب.
Subhanallah. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa asiye swali ndani ya kaburi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humletea nyoka ambaye ana vichwa viwili na vyote vina sumu. Halafu mtu huyo hudungwa na hiyo sumu, kichwa kimoja ikamchoma na sumu yake ile, anakwenda mpaka ardhi ya saba kwa uzito wa ile sumu. Halafu huko chini ardhi ya saba malaika nao wakambana mpaka wakamnyanyua juu. Akifika juu anachomwa tena sumu, anakwenda, yani inakuwa hali ni namna hiyo, wal iyadhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu atuafu inshallah.
فلأجل ذلك قالت أمنا عائشة رضوان الله عليها: كان صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر، إذا اشتد عليه أمر، فر إلى الصلاة.
Na ndio maana Sayyida Aisha anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapopatwa na kitu ambacho kwamba kimemhuzunisha au kimemtia hasira na nini, basi hukimbilia swala, kwa sababu swala ndio furaha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
بل كان يقول لجدكم بلال بن رباح: أرحنا بها يا بلال.
Bali alikuwa akimwambia babu yenu ambaye ni Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu, akimwambia arihna biha ya Bilal, yani tupe raha ewe Bilali.
Kwa maana muda wa swala umefika, adhini ili tuingie katika raha zetu.
يقول الإمام الحبشي: قولوا علي بن محمد ربنا قد شفاه، علي إذا قد مرض شفاه فعل الصلاة.
Allah. Asema Ali ambaye ni babu yake, asema alikuwa akisema hivi,
قولوا علي،
semeni Ali kwamba ameshapata shifa, maana yake ameshapata nini? Ponyo. Kwa nini? Kwa sababu ya
علي إذا شفاء فعل الصلاة،
idha kana fi idha marid shifa fi'li salah, akipata ugonjwa maponyo yake na kupona kwake ni kufanya swala.
مرض شفاء فعل الصلاة.
Yaani akitekeleza swala basi maradhi yake yote huondoka.
لعل ذاك الشفاء من سر وضع الجباه في الوضع سر،
La'alla dhaka shifa min sirri wad'i aljibah, huenda kwamba ponyo hilo ni kutokana na kule kusujudu,
في الوضع سر العبودية وفيها النجاح.
na katika kuweka huko sijida ndio siri ya ibada na siri ya kupata mafanikio.
لأجل هذا إذا أردت شيئا أو طلبت شيئا أو كنت في حاجة إلى شيء فلا تسأل إلا الله سبحانه وتعالى، فإنه يسمع دبيب النملة السوداء في الصخرة الصماء في الليلة الظلمة في قاع البحر، فكيف لا يسمع دعاءك؟
Asema basi wewe unapofikwa na haja, unapofikwa na tatizo, una mambo unayataka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamna wa kumkimbilia isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye Mwenyezi Mungu husikia mtambao wa sisimizi aliyekuwa katika usiku wa kiza, kwenye tundu ambayo kwamba kuna kiza au shimo lenye kiza chini ya bahari huko, na yote Mwenyezi Mungu akawa anasikia. Vipi asitusikie sisi?
قد يقول قائل: أنا دعوت الله في أشياء ولم يستجب لي.
Huenda mmoja wenu hapa akawa anajiuliza katika moyo wake baada ya kusema haya Habib, inaweza kuwa kuna mmoja wenu wanasema mimi nimeomba sana, nimemlilia sana Mwenyezi Mungu, lakini mpaka leo naona dua yangu haijibiwi.
اعلم أنك متى ما دعوت الله تعالى في أي أمر لا تخلو من عدة فوائد.
Jua basi kwamba vovote, siku yoyote utakapoomba jambo lolote, basi lazima kuna vitu ambavyo kwamba vinafuatia baada ya dua yako. Kuna faida kadhaa ambazo Habibu atatueleza hapa.
فيكفي أنك قد دعوت الله وهو أهل للدعاء،
Kwanza inatosha kwamba kukujalia wewe ukawa ni miongoni mwa wenye kumuomba Mwenyezi Mungu, kwani si yoyote anayeweza kusema ya Rabbi, na mimi nataka kitu fulani.
ويكفي أنك تخلقت بخلق من خلق العبودية لإله يستحق الربوبية.
Na vile vile itoshe kwamba wewe umejipamba na sifa ya utumwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukajua kwamba mimi wa kumuomba ni Allah peke yake na si mwingine.
واعلم أن هذا الدعاء في حد ذاته يعتبر عبادة لله سبحانه وتعالى.
Na ujue kwamba hiyo dua tu, kule kumuomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tayari ni ibada, upo kwenye ibada.
وعدم الاستجابة لا تخلو من ثلاثة أشياء:
Na kutopewa majibu au wewe kuona mimi mbona dua yangu haijibiwi, basi haitotokana isipokuwa na mambo matatu. Yani lazima kati ya haya matatu atakuwa yapo.
إما أن يستجيب لك ويعطيك ما تريد،
Ima yani iwe atakujibu pale pale au baada ya muda, ipo siku dua yako atakujibu na atakupa kile ulichokuwa unakiomba.
ولكن هذه الحالة خطيرة سنشرح معناها لاحقا.
Lakini hali hii ni nzito na ni mbaya sana. Habibu asema atakuja kueleza ubaya wake ni nini baadaye.
وإما أنه لا يعطيك إياها حتى لا تنقطع بها عنه بها،
Au asikupe kile unachokitaka ili wewe usikate mafungamano yako na Mwenyezi Mungu, kwa maana uendelee kumuomba, kwa sababu akikupa utaacha kumuomba.
وإما أن يؤخرها لك إلى وقت هي أصلح لك منه في هذا الوقت الحالي،
Au anaweza kukucheleweshea, kwa maana ya kwamba anaona sasa hivi kukupa jambo hili kwako wewe si maslahi, akakupa katika wakati ambao kwamba itakuwa sasa ni wakati wake wa kukupa na kukujibu ile dua yako.
أو يدفع بها بلاء كان سينزل عليك فرفعه بكثرة دعائك هذا.
Allah Akbar. Au ilikuwa kuna tatizo litakukuta, kuna balaya zitakuangukia, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua yako ile akakukinga na zile balaa na matatizo kwa sababu ya kule kumuomba jambo lako ile.
نعود إلى الحالة الأولى التي دعوت الله تعالى فأعطاك إياها.
Tunarudi kwenye ile sehemu ya kwanza tuliosema ukiomba tu ukapewa, ambayo tumesema si mzuri ile, atueleze maana yake ni nini.
إذا أعطاك الله تعالى ما ترجو لعل ذلك استدراج من الله تعالى.
Ikiwa Mwenyezi Mungu atakupa kile unachokitaka, huenda ikawa ni istidraji, maana yake ni kama kwamba na akupa maonjo,
استدراج يعني مكر من الله تعالى، سنستدرجه من حيث لا يعلمون، يعطيك ثم
yani ni kama vitimbi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakupa makri. Habibi atuambie hapa istidraji ni kukupurulia, kwa maana kukuachia kamba, yani kisha kama vile samaki anapovutwa na kupewa chambo kile na mshipi, anakupa kitu kisha anakuvuta. Naam.
وربما واحفظ هذه العبارة، وربما احفظ هذه العبارة، حجمك فيما تطلب، حجمك فيما تطلب.
Na vile vile inaweza kuwa wewe hajmu yako, maanake wewe ulivyo ni kwa kadri ya kile ulichokiomba, maanake wewe huna maana sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kama anamalizana na wewe, anachukua
حجمك فيما تطلب. قال العلماء وليكن طلبك الله.
na iwe maombi yako ni kumtaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala siku zote iwe namna hiyo.
سيد محمد. نعم. فلربما منع الله هذه العطية حتى لا تكون أنت بمستوى هذا العطاء الحقير فتكون عند الله حقيرا.
Na inawezekana ikawa jambo hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutaka kukupa akawa anakupa, lakini ukawa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtu hakir, mtu ambaye kwamba huna maana mbele yake.
أيوة، لأجل هذا لا بد لك أن تصل إلى مستوى ربما أعطاك ليمنعك وربما منعك ليعطيك.
Sasa unatakiwa ufike katika martaba na kiwango ambayo kwamba unasema huenda Mwenyezi Mungu ameninyima ili anipe au amenipa ili aninyime.
لأجل هذا حقيقة الصلاة، حقيقة العبادة، حقيقة الإسلام، حقيقة الإيمان، أن تستشعر أنك عبد ضعيف.
Hakika ya sala, hakika ya ibada, hakika ya haya yote tunayozungumza ni lazima uwe na istishar, kwa maana unajihisi kwamba wewe ni mja uliokuwa dhaifu, muhitaji.
فإذا منعت لأنني عبد والعبد يمنع.
Kwa hiyo unaponyimwa katika kile unachokiomba, basi jihisi kwamba mimi ni mja na mtumwa hunyimwa, si lazima upewe kile unachoomba.
وإذا قهرت فأنا عبد والعبد يقهر.
Wa idha quhirtu, maanake ukitendeshwa nguvu, kwa maana kwamba hukupewa lile jambo kile utakalo, basi pia shukuru na uone kwamba mimi ni mja na mimi nastahiki hichi ninachofanyiwa.
وإذا ظلمت وإذا ضربت وإذا وإذا، هذه هي أخلاق العبودية. فإذا تخلقت بأخلاق العبودية عرفت أن هناك خالق قاهر مانع معطي. بهذه الحالة أصل إلى الله سبحانه وتعالى.
Na ikitokea umedhulumiwa, umepigwa na lolote lile litakalofanyika, kuwa na hisia hizo kwamba mimi ni mtumwa na mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na narudi kwake Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio ajua kwa nini kaniandikia haya.
لأجل هذا ليس الشرف باللباس،
Na utukufu si kwa mavazi,
وليس الشرف بالنسب،
wala utukufu si kwa nasaba,
وليس الشرف بالمال،
wala utukufu si kwa mali,
وليس الشرف بالسلطة.
wala utukufu si usultani na ukubwa na cheo.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Hakika ambaye kwamba ni mbora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule mcha Mungu wenu.
النبي يقول رب أشعث أغبر ذو طمرين مدفوع بالأبواب لو أقسم على الله لأبره.
Mtume Muhammad SAW katika hadithi iliyokuwa maarufu, rubba ash'ath, mtu ambaye kwamba nywele zake chafu, aghbar, vumbi vumbi, mtu ambaye kwamba yani ukimtizama mwenyewe unamdharau, lakini akawa yeye ndio mwenye kujibiwa dua mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau aqsama ala Allah la abarra, lau atatoa kiapo au atasema chochote, basi Mwenyezi Mungu hutimiza kile alichokisema au alichokiapia.
لأجل هذا كانت فلسفة الصلاة عند ساداتنا الصوفية هي أعظم شعيرة يصل فيها الولي إلى ولايته، والعالم إلى علمه، والخاشع إلى خشوعه، والزاهد إلى زهده، وهكذا دواليك.
Na hivi ndivyo wanazuoni wetu ambao kwamba waliingia katika hili jambo la swala, wakaona falsafa kubwa ya kumfanya mtu kufika, aliyekuwa na ilmu atakakuwa alimu mkubwa ni swala, ambaye ni mcha Mungu kufika martaba makubwa basi ni swala. Khashi' naye vile vile kinachomfanya atimize na afike martaba makubwa na kufika daraja kubwa zile ni swala, ndicho kitakachomfanya afikie katika zile daraja hizo kubwa.
بهذا كانت امرأة يسمونها عشيقة العشق الإلهي رابعة العدوية.
Katika tarikhi na historia iliyowahi kutokea, kuna mwanamke mmoja ambaye kwamba alikuwa ana mapenzi makubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye alifika martaba akawa ni ashiqa, ambaye ni Rabi'atul Adawiya.
هذه امرأة تعدل ب1000 رجل.
Huyu mwanamke anahesabiwa ni kama wanaume 1000 kwa uchamungu wake na takwa aliyokuwa nayo.
عندنا في حضرموت يقولون رب قصة خير من لحية، أفضل من لحية، يعني المرأة خير من الرجال.
Asema kuna msemo wanasema katika Hadhramut, huenda akawa mwanamke ni bora kuliko mwanamume.
ولو كنا النساء كمن ذكرنا لفضلت النساء على الرجال، كما قال المتنبي.
Naam.
ولو كنا النساء كمن ذكرنا لفضلت النساء على الرجال
Na lau wangekuwa wanawake ni
كمن ذكرنا.
ingekuwa wanawake ni kama mfano huu, basi wangekuwa bora kuliko wanaume.
هذه رابعة العدوية. إذا سكن الليل وهدأت الأصوات وخفت الأضواء تقوم تغتسل وتتوضأ وتلبس قميصها وتقول الليلة ليلة قيام، فلا تركع حتى يطلع الفجر.
Subhanallah. Asema huyo Rabi'atul Adawiya ilipokuwa inafika usiku, usiku ushatulia, taa zishazimwa, majirani washapumzika, hamna tena fujo, hamna tena pirika, huinuka akatawadha, akavaa nguo yake ya kuswali, kisha husema huu ni usiku wa kisimamo. Basi harukuu mpaka alfajiri inachomoza, yani yeye kasimama usiku kucha.
فإذا جاءت الليلة الثانية تقول الليلة ليلة ركوع، فلا تعتدل حتى يطلع الفجر.
Siku ya pili anasema usiku huu ni wa kurukuu, anarukuu mpaka alfajiri inaingia.
فإذا جاءت الليلة الثالثة تقول الليلة ليلة سجود، فلا ترتفع من سجودها حتى يطلع الفجر.
Na usiku mwingine anasema leo ni siku ya kusujudu, basi husujudu usiku kucha mpaka alfajiri inaingia.
فكيف حالي وكيف حالك مع الصلاة في جوف الليل؟
Vipi hali yangu mimi na hali yenu nyinyi? Swala tunazifanyaje? Yani tunaswali je usiku sisi, usiku wa manane?
يقول العلماء عيب على الرجل أن لا يقوم ولو حتى ربع ساعة قبل الفجر.
Wanasema wanazuoni ni aibu kwa mwanamume kutosimama usiku qiyamul laili angalau robo saa kabla alfajiri.
كان أحد شيوخنا عنده أطفال صغار قبل سن 7 و8 من عمرهم، قبل الفجر يصحيه يقول له قل الله، فالطفل يقول الله، يقول له خلاص نم، يكفيك من قيام الليل.
Allahu akbar. Nasema wanazuoni wetu na mashehe zetu zamani wakiwaamsha watoto wadogo ambao kwamba wameshafika umri wa miaka 7 8, wakati wao wanaamka kujiandaa na ibada, huwaamsha vijana namna hiyo umri huo, wakiwaambia sema Allah. Mtoto yule akishasema Allah, anamwambia haya, imekutosha hiyo, rudi ulale.
يقول هؤلاء أولاده: فكنا إذا قبل الفجر نستيقظ ونقول الله بلا شعور.
Asema yale mazoea yakawachukua wale watoto, ikawa wao sasa kabla alfajiri huamka wenyewe bila kuamshwa, bila kujua, wakaamka wakasema Allah, kisha wakarudi wakaendelea na kulala.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه
Galila mkosi minhu kathir
أو زد عليه ورتل القرآن إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم. هذا قيام.
kama aya zinavyoeleza hizo, kusimama au nusu au siku mzima au robo yake.
رابعة العدوية هذه إذا انتهت من صلاتها تخاطب المحبوب الأعظم وهو الله سبحانه وتعالى،
Anapomaliza swala huanza kuzungumza na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
تقول له: فليتك تحلو والحياة مريرة،
Anamwambia, laiti wewe Mwenyezi Mungu utakuwa kwangu ni mtamu na maisha yawe machungu yote,
وليتك ترضى والأنام غضاب،
na laiti wewe utaridhia halafu viumbe wote wawe na hasira na mimi,
وليت الذي بيني وبينك عامر،
na natamani baina yale yaliyopo baina yangu mimi na wewe yawe ni yenye kuendelea. Amir manake yenye nishati yako activate,
وبيني وبين العالمين خراب.
na baina yangu na yani yangu mimi na baina viumbe yameharibika, hayamo.
إذا صح منك الود فالكل هين،
Litakaposihi penzi kwangu mimi kutoka kwako, basi mengine yote ni sahali na ni mepesi,
وكل الذي فوق التراب تراب.
na kila kilichokuwa juu ya mchanga naye ni mchanga.
فنحن أبناء تراب وآباء لتراب، وعما قريب سنصير إلى التراب.
Basi sisi ni mchanga na ni watoto wa mchanga na tunazaa michanga na karibu tutakwenda kwenye mchanga.
إذن الصلاة شأنها عظيم.
Kwa hiyo swala jambo lake ni zito na ni kubwa.
وناتي بقصة حصلت للصحابي الجليل عروة ابن الزبير ابن العوام
Na kuna kisa kilichopatikana kwa sahaba mtukufu Urwa bin Zubair bin al-Awwam,
تعطينا عظمة الصلاة.
kinatupa uzito na ukubwa wa swala.
حافظ عالم مسند من أول من كتب في المغازي.
Na huyu ni hafidh, ni musnid na kadhalika, lakini kisha ni wa kwanza aliokuwa anaandika katika vita vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
خرج من المدينة إلى دمشق عندما طلبه الوليد بن عبد الملك الخليفة في ذلك الوقت.
Naam.
خرج من المدينة إلى دمشق عندما طلبه الوليد بن عبد الملك الخليفة في ذلك الزمن.
Alitoka katika mji wa Madina akaenda Dimashki wakati wa Khalifa Abdul Malik. Alikuwa ameitwa na huyu mfalme kwa mazungumzo.
فلما كان في الطريق أصيبت رجله بمرض الأكلة، الغرغنين يسمونها الآن. فلما وصل إلى دمشق أجمع الأطباء على قطعها وإلا سيستفشي المرض.
Alipatikana na ugonjwa katika mguu wake ambao ugonjwa ule ikawa wana manake matabibu wote wakakubaliana kwamba hapa tena dawa hamna, kilichobaki mkono
الرجل.
mguu. Ikawa sasa kilichobaki ni kukatwa tu, manake matabibu wote washakubaliana dawa hamna, ni akatwe mguu.
وكان صاحب إيمان وعقيدة في الله سبحانه وتعالى لا تتزعزع.
Na alikuwa na imani na akida aliyokuwa haimtetereshi, yuko makini kabisa katika imani yake.
وكان قديما ليس عندهم شيء اسمه البنج، التخدير زمان، ولكن عندهم شيء من الشراب الخمر يشربه المريض حتى يغيب حسه فيقطعون رجله.
Asema zamani ilikuwa hakuna mambo ya kudunga sindano, sijui ya kupoteza fahamu au kutia ganzi ili mguu ukatwe kama hivi sasa hivi mahospitali mambo yalivyo. Ilikuwa zamani unapewa pombe unakunywa ili fahamu yako ipotee ndio waweze kufanya nini matibabu yao.
فلما قدم لي قالوا: ما هذا؟ قال: هذا تشربه حتى يغيب حسك. قال: ما شربته في عافيتي أشربه في مرضي؟ لا والله.
Subhanallah. Asema alipoletewa akauliza, nini hiki mnachonipa? Akaambia hii ni pombe kidogo, angalau fahamu ipotee tuweze kukata mguu wako usipate taabu wala usipate maumivu.
Akamwambia, mimi sikunywa hali ya kwamba mimi nikiwa mzima na afya yangu, nitakunywa hali ya kwamba mimi ni mgonjwa?
قالوا: وما العمل؟ قال لهم: إذا أحرمت بالصلاة فافعلوا ما بدا لكم.
Anambia sasa tutafanyaje sisi? Hatuwezi kukata mguu hali ya kwamba unaona na hisia zako zipo kamili. Akaambia, sikilizeni, nitapoingia katika swala nikishaanza tu fanyeni mnachokitaka.
وإذا اجتمع المحب مع الحبيب هان كل شيء.
Na anapokutana mpenzi na kipenzi chake, basi kila kitu kinakuwa hakipo au ni kepesi.
وإذا استولت الروح على الجسد تلاجى الجسد.
Na roho ikiwa mbali na mwili, maanake roho imeshachukuliwa na kipenzi na yuko katika ghaibuba na mahaba yake na Mwenyezi Mungu, basi mwili unakuwa tena hauna kazi.
وما النساء اللواتي قطعن أيديهن عندما تهن في جمال يوسف إلا صورة مصغرة من هذا اللقاء.
Na kile kilichotokea kwa wale wanawake kujikata kwa sababu ya kumwona Nabii Yusuf ni picha ambayo kwamba inatuonyesha haya ambayo kwamba tunayazungumza, na ni moja katika dalili ya kwamba mtu akiwa mbali na roho yake, basi mwili anakuwa hata hauhisi, kwa sababu ile roho ipo kwengine.
تقول أمكم عائشة رضوان الله عليها: يا رسول الله، والله لو رأينك صواحب يوسف لآثرنا تقطيع القلوب على الأيدي.
Anamwambia Aisha, anamwambia ya Rasulullah, lau hao kina wanawake waliojikata vidole kwa sababu ya kumwona Mtume Yusuf, lau wangekuona wewe wangekata nyoyo zao badala ya vidole vyao.
لأجل ذلك فلما أحرم يقول الراوي فمدت رجله،
Asema aliyepokea kisa hiki, alipopiga takbira na kuingia katika swala, mguu wake ukanyooshwa hivi, ukaelekezwa kwa ajili ya kufanya matibabu.
فأتوا بالسكين الحاد وقطعوا اللحم، وهذا أمر ممكن.
Kikaletwa kisu, mguu ukawa unaanza kukatwa,
فوصلوا إلى العظم،
wakafika kwenye mfupa sasa,
فأتوا بالمنشار.
wakaleta msumeno.
يقول الراوي: ووالله إني لأسمع شخيره وهو مستغرق في الصلاة.
Anayepokea asema, nasikia mlio wa mfupa ule msumeno unavyokata, mimi nasikia, yani yule anayesikia basi anatetema, lakini anayeswali hana habari, anayekatwa mguu. Tumsalie Mtume Muhammad.
وأنا وأنت إذا ضرب الجوال ذهب الحضور في الصلاة،
Subhanallah. Na mimi na wewe tukiswali, simu ikiita tu akili yote imeruka, hamna tena swala,
حتى قطعوا العظم
mpaka wakakata mfupa wote,
وضمدوا الدم
wakalifunga lile donda kwa matibabu yaliyokuwepo kipindi kile, walikuwa wanatumia kuchoma,
وانصرف الأطباء.
wanachoma kile kidonda, damu inasimama inakuwa haitoki. Matabibu wameenda zao, waliofanya kazi hiyo washaondoka.
فلما سلم قال: أولم تقولوا أنكم أردتم أن تقطعوا رجلي؟ قالوا: قد فعلنا. فنظر فإذا بها قد بترت.
Alipomaliza kuswali anaambia, haya nyinyi si mmeniambia mtakata mguu wangu, mbona sijaona chochote? Wanaambia sisi tayari tushakata mguu shekhe. Akitizama ndo anaona kwamba kumbe mguu ushakatwa, kumbe alikuwa hayupo kabisa.
وبينما هم يقطعون رجله، ابنه وفلذة كبده محمد بن عروة كان يحب الخيول، فدخل في الصبل فرفسه فرس فمات.
Subhanallah. Asema wakati anakatwa mguu na yupo kwenye swala, mtoto wake anaitwa Muhammad akipenda sana farasi, akaenda kwenye zizi la farasi lile, akawa anacheza nao, mara farasi yule akamkanyaga akafa pale pale.
فجاءه الوليد وقال له: عظم الله أجرك في رجلك.
Akaja Alwalid anamwambia, Mwenyezi Mungu akupe ujira mkubwa kwa sababu ya mguu wako kukatwa huo.
فقال: الحمد لله لما طال أعطاني 4 أعضاء وقد أخذ عضوا عني فما أكرم الله.
Akasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenipa viungo vinne vikubwa, leo kachukua kimoja, basi alhamdulillah, namshukuru kwa kunibakishia hivyo vingine.
قال: وأعظم الله أجرك في ابنك محمد. فقال: الحمد لله لطالما أعطاني 7 أولاد وأخذ واحد فقد أجزل النعمة.
Akaambiwa na Mwenyezi Mungu akupe ujira kwa kifo cha mwanao pia. Akaambia alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aniruzuku watoto 7, leo kamchukua mmoja, basi ni shukrani ni za Mwenyezi Mungu kwa kunipa neema hii.
وهكذا كان أهل الله في صلاتهم.
Hivi ndivyo walivyokuwa watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutekeleza ibada zao za swala.
فإن زين العابدين كان يصلي في مسجد رسول الله واحترق المسجد، فخاف الناس عليه، يا ابن بنت رسول الله، يا ابن بنت رسول الله، حتى تسور أحدهم على الجدار فوجده يصلي وقال: يا إمام إن المسجد يحترق. قال: لقد شغلتني النار الكبرى عن ناركم الصغرى.
Allah. Asema Sayyidina Zainul Abidin alikuwa yosali, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika msikiti wa Haram. Wakati anasali, mara kukaingia moto mkubwa, watu wanajua kwamba imamu yupo ndani anaswali, wakawa wana hamu kwamba sije kama imamu anaungua huko, mpaka mmoja akapanda darini kwa ajili ya kutaka kumweleza, ewe Zainul Abidin, moto umewaka mkali, fanya utoke. Akamwambia, mimi moto wa akhira umenishughulisha kuliko huu moto wenu wa duniani.
فكيف حالي وحالك إذا دخلنا في الصلاة؟
Vipi yangu mimi na yako tunapoingia katika swala, je, tunapata shughuli za namna hiyo?
أحد شيوخنا جمع 500 سنة من سنن الصلاة.
Mmoja katika mashekhe zetu amezikusanya sunna 500 miongoni mwa sunna za swala.
لأجل هذا ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه.
Basi hatoacha mja kujisogeza kwangu kwa kufanya zile nawafil, manake sunna za ziada, mpaka ninampenda.
فإذا أحببته، الله يقول: إذا أحبك الله كنت سمعه الذي يسمع به،
Basi ninapompenda mja huwa ni sikizi lake, sikizi langu analolisikia,
وبصره الذي يبصر به،
na ndio macho yangu nayemwonea,
ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي عليها.
na mkono wake ninaopigia, na mguu wake anaotembelea,
ولئن سألني لأعطينه،
na anapoomba humpa hapo hapo,
ولئن استعاذني لأعيذنه.
na anapojikinga na jambo baya basi hapo hapo mkinga na jambo hilo.
قالوا: هذا العبد ماذا يسأل وبماذا يستعيذ؟
Mtu kama huyo kitu gani ambacho kwamba anaomba na kipi anachojilinda nacho?
إياك تظن أنه يسأل الجنة أو يخاف من النار.
Usije ukadhania kwamba anataka pepo au anaogopa moto.
إنه يسأل جنة الاتصال بالله ويخشى من جهنم الانقطاع عن الله.
Allah, huyo anataka pepo ya kuwa na mafungamano na Mwenyezi Mungu na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, na anaogopa jahannam, moto wa kule kutokuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
فإن كنت تعبد الله تعالى من أجل الحور والقصور والجنان فأنت عبد لها وليس عبدا لله.
Allah. Basi ikiwa wewe unataka unamwabudu Mwenyezi Mungu kwa ajili ya pepo na hurul ain na starehe zilizopo ndani ya pepo, basi wewe ni mtumwa wa vile vitu, lakini si mtumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si mja wa Mwenyezi Mungu.
تقول رابعة العدوية،
Naam.
قالت له: ما عبدناك خوفا من نارك ولا طمعا في جنتك.
Asema Rabiatul Adawiya, huyo mwanamke tuliokuwa tukimweleza aliyokuwa akirukuu mara siku nyingine anasujudu tu, asema mimi sikuabudu wewe kwa kuogopa moto. Maabudnaka,
خوفا من نارك ولا طمعا في جنتك،
sikuabudu kwa sababu ya kuogopa moto wako wala kuwa na tamaa au na hamu ya kupata pepo,
ولكن عبدناك لأنك الله أهل للعبادة.
lakini ninakuabudu wewe kwa sababu wewe ni Mwenyezi Mungu na ndiye ahli unaotakiwa kuabudiwa.
فإن تعذب فبقسط العدل،
Basi ukiadhibu ni kwa uadilifu wako,
وإن ترحم فبجود ورحمة منك.
na ukiwa huadhibu na ukatoa neema, basi ni kwa ajili ya ukarimu wako na utukufu wako Allah Subhanahu wa Ta'ala.
إذن يجب علينا أن نعظم الصلاة.
Kwa hiyo ni wajibu kwetu sisi kuitukuza swala,
ومن سنن الصلاة إسباغ الوضوء.
na miongoni mwa sunna za swala ni kutekeleza udhu, kuushibisha sawasawa Sunna zake unavyotakiwa,
وتستشعر أنك ستدخل على أعظم عظيم وأكبر كبير وأجل جليل.
na kuwa na istishari na kuwa na hisia kwamba mimi sasa naenda kuingia katika ibada ya mtu mkubwa, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtukufu na aliyekuwa na adhama.
فسنون الوضوء كثيرة: التثليث والتدليك والتخليل والاستنشاق والاستنثار ومسح الصماخين والشعر جميعا، وهذه كلها معروفة لديكم.
Na sunna za udhu ni nyingi. Tathlith maana yake kufanya mara tatu tatu, takhlil kupitisha vidole kati ya vidole vingine, lakini pia kufuta kichwa kizima, masikio, na ni nyingi kama mnavyozijua.
فإذا ما أردت الصلاة تعالى بعد أن تغتسل وتلبس أنظف ما عندك وليس أجدد أو أفضل ما عندك.
Na unapojitayarisha kuswali basi uvae kilichokuwa cha nadhifu zaidi, kilichokuwa kisafi zaidi, sio lazima kuvaa kilichokuwa kipya.
يسن الأذان
Na ni sunna kuadhini,
ولو حتى كنت منفردا في صحراء أو فلاة، فأذن وأقم الصلاة كما جاء في الحديث الصحيح.
hata kama uko peke yako, uko jangwani, upo sehemu, ni adhana si ya msikitini tu. Adhana ni kila unapotaka kuswali basi unaadhini, unakimu, hata kama ni wewe uko peke yako.
لماذا تؤذن؟ حتى يخنس الشيطان.
Kwa nini unaadhini? Kwa sababu unamfinya yule shetani, unamtia unyonge na unamfanya mdogo ili asikusumbue katika swala yako.
والسنة أن تقيم الصلاة،
Na ni sunna kusimamisha swala, yani kukimu swala.
وبعد أن تقيم الصلاة تفرغ قلبك وعقلك عن الشواغل كلها،
Unapokuwa ushakimu swala, sasa unataka kuingia kwenye swala, hakikisha umesafisha dhihni yako, akili yako, yani haupo na jambo lolote la kidunia kwamba sasa naingia katika ibada ya swala.
وتقول لنفسك إن هذه آخر صلاة ستصليها وبعدها ستأتي الوفاة.
Na uitakidi kwamba hii labda ni swala ya mwisho, kwamba mimi nikisha swali hii baada ya hapa ni kifo kitakuja. Kwa hiyo vipi utaiswali swala ambayo kwamba unaona mimi baada ya hapa nakufa?
ثم تنتصب قائما، والقيام ركن من أركان الصلاة وسنة في النوافل.
Na kisha utasimama uanze kutekeleza swala hiyo. Na kusimama ni fardhi miongoni mwa fardhi za swala, iwapo swala hiyo ni ya wajibu. Ni sunna kwa swala ambazo kwamba za sunna unaweza kukaa, si lazima kusimama.
فإذا قلت الله أكبر استشعرت أن ما سوى الله هو الأصغر.
Na unaposema Allahu Akbar, maanake lazima uwe na hisia na shuuri zako zinakwambia hakuna kikubwa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
وتكبيرة الإحرام لها كلام طويل الذيل ذكره الفقهاء.
Na takbiratul ihram ina maelezo mengi ambayo kwamba wameyataja wanaozuoni kwa urefu na mapana.
نعم. ثم إذا انتصبت قائما أن تفرج بين قدميك بمقدار شبر، ولا تزيد ولا تنقص عليه.
Na unaposwali, miongoni mwa sunna za kusimama, miguu yako isizidi shibri moja. Shibri moja ni kuanzia kidole gumba mpaka kidole cha mwisho hiki. Usichanue zaidi wala usifinye zaidi.
والنظر إلى موضع السجود،
Na ni sunna kutizama pale unaposujudu,
وأن تفتح العينين إلا إن كان في تغميض العينين حضور فلا بأس بذلك.
na ufungue macho yako, isipokuwa ikiwa itasababisha kufunga macho yako italeta hudhuri zaidi, utahudhurisha ile swala na utamhudhurisha Mwenyezi Mungu zaidi, basi haina tatizo, unaweza kufunga macho.
وأن تقف بحالة الذل والانكسار والخضوع لله سبحانه وتعالى.
Na usimame hali ya kwamba una dhul, manake dhalili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kimwili na kihisia zako.
ويسن إطراق الرأس قليلا،
Na ni sunna kuinamisha kichwa kidogo, usisimame hivi, inamisha kidogo kichwa.
كذلك السواك،
Naam. Na vile vile miongoni mwa sunna za swala ni siwak, kupiga mswaki wakati kabla hujaanza kuswali, ambao sunna hii kwa hakika leo ukifanya utaonekana huyu mbona ni kitu kipya.
كذلك سنة السواك. لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة.
Lau sikuwaonea huruma ummati wangu, Na kwamba sitaki kuwapa mikazo, ningewaambia kila swala lazima mtu apige mswaki.
حتى إذا قمت من نومك وسكت بالمعجون الفرشاة، انوي أن يكون هذا التنظيف للصلاة، فيكون لك فضل الصلاة ولك تنظيف أسنانك.
Anasema hata hii miswaki yetu wakati umeamka kutoka umelala, umeamka unaenda kuswali swala alfajiri, labda ukitumia huu mswaki wa brashi na dawa za mswaki za kisasa hizi, tia nia kwamba hii inapiga kwa ajili ya kwenda kuswali, utapata ile sunna ya kupiga mswaki kabla ya swala.
ويسن للرجل أن يصلي في ثوبين، كأن يكون عنده مثلا سروال وقميص، أو صارون وقميص، أو شيء من هذا اللباس إذا كان اثنين، وإلا فواحد، فهو السنة أن يكون ثوبين.
Sunna ni kuswali na nguo mbili, kwa maana ya juu na ya chini, ima fulana na msuli kama au kanzu au shati au chochote. Lakini kama umeswali na nguo moja pia haina tatizo, lakini sunna ni nguo ziwe mbili.
وسنة ستر الرأس بكوفية أو بعمامة.
Na sunna ukiswali ufunike kichwa, ima kwa kuvaa kofia au kuvaa kilemba,
وأن تتعوذ من الشيطان قبل الدخول في الصلاة.
na upige a'udhu billahi minash shaitani rajim kabla ya kuingia kwenye swala.
وبعض الآثار يقول سنة أن تقرأ سورة الناس، قل أعوذ برب الناس قبل أن تدخل إلى الصلاة.
Na katika athari yani imepokewa kwa baadhi ya wanazuoni kwamba kabla hujaingia katika sala usome Suratun Nas, ambayo kwamba ni kujiepusha na misharul waswasi al-khannas.
وأن تبصق عن يسارك بهوى من غير ماء، وتقول أعوذ ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ثلاثا.
Na ni sunna kabla hujaingia kwenye swali pia ugeuke upande wako wa kushoto, unavivia kidogo bila kutema mate, halafu unasema a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika an yahdhurun.
سنة كذلك إذا أحسست بوسوسة أو بضيق أن تقول، تضع يدك اليمنى تحت صدرك وتقول سبحان الملك الخلاق الفعال إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
Kabla swala.
نعم، قبل الصلاة.
Na kabla ya swala pia pengine unaweza ukahisi dhiki au ukahisi kwamba moyo unakwenda mbio au una wasiwasi fulani, basi weka mkono wako kwenye moyo wako hapa, kisha usome aya hii
سبحان الملك الخلاق الفعال إن يشاء يذهب بكم ويأتي يذهبكم ويأتي بخلق جديد.
Subhana al-Malik al-Khallaq al-Fa'al in yasha yadhhab wa yati bi khalqin jadid.
نعم. ثم أن تتلفظ بنية أفضل أن تأتي بالنية، القصد والتعيين والفرضية والأداء واستقبال القبلة، هذه من السنن. مثلا تقول نويت أصلي فرض العشاء 4 ركعات مأموما أو إماما مستقبلا للقبلة أداء لله تعالى، الله أكبر. نويت، نعم، تقول كذا بالنية،
Asema atufundisha namna kuelekeza namna kutamka nia.
نويت
Nawaitu usalli fardha salat al-isha au dhuhr al-fajr, yani yoyote, 4 rak'atin lillahi ta'ala adaan mustaqbil al-qibla, Allahu akbar.
أصلي فرض صلاة العشاء أو الظهر أو الفجر أو أربع ركعات لله تعالى أداء مستقبل القبلة، الله أكبر. بهذا تجمع جميع السنن وتراعي مسائل الخلاف في المذاهب الأخرى.
Ukisema hivi kwanza utakuwa umekusanya sunna zote, lakini pia utakuwa hata umekusanya madhahabu yote, kwa sababu kuna madhahabu mengine yanasema ni lazima kusema neno fulani, ni lazima. Kwa hiyo utakuwa umepata sunna, lakini pia umetoka katika khilafu. Isije labda kuna madhahabu mengine yanasema hiyo haitosihi, utakuwa umeingia katika kauli yao kwamba lazima useme kitu fulani na wewe umeshakisema.
كذلك بالنسبة للإمام سنة له أن يقول إماما عندنا في الشافعية،
Na kwa aliyekuwa imam ni sunna kusema imaman katika madhehebu yetu ya Imam Shafi'i,
بخلاف المأموم يجب أن يقول مأموما لله تعالى.
tofauti na maamum. Maamum lazima, imam ni sunna kusema imaman, lakini maamuma ni wajibu kusema maamuman, kwa sababu wewe unafuata sasa.
إلا في الجمعة
Isipokuwa katika Ijumaa na swala inayorudiwa
والمعادة والمنذورة
na iliyotiliwa nadhiri
والذي صلوها تقديما في يوم المطر،
au iliyoswaliwa kwa ajili ya kutangulizwa siku ya mvua.
يجب على الإمام أن يقول أصلي إماما لله تعالى.
Katika hizi tulizotaja, Ijumaa, swala ya mandhur, maanake swala ya nadhri, swala almuada, swala inayorudiwa
المعادة والتقديم
aiwa ya mvua katika kutangulizwa Hizi imamu ni lazima aseme imaman, maamuma sio lazima kusema maamuman.
كذلك يسن قطع همزة الجلالة في التكبير وألا يصلها بما قبله، يعني يقول الله أكبر ولا يقول الله أكبر. ها؟
Nimesikia lazima neno la takbiratul ihram litoke sawa sawa, lisiwe na mabonde Allah, yani Allahu akbar, usiwe na kitu ambacho kwamba kitakatiza lile neno la Allahu.
كذلك إذا يبدأ بالتكبير عند الحركة يقول الله أكبر، ينتهي بنطق الراء عندما يكون الإبهامان محاذيان لشحمتي الأذن. الله أكبر، مش الله أكبر أو الله أكبر أو الله أكبر، لا، هكذا السنة، الله أكبر.
Anasema unaposema takbiratul ihram, ukisema lile neno huku unanyanyua mikono mpaka ukifikisha vidole vyako vya gumba chini ya masikio haya, ndio unamalizia na rea Allahu akbar.
بعضهم يقول هكذا الله أكبر، بعضهم يقول الله أكبر، هذا ليس سنة. السنة عن رسول الله أنه الفقهاء يريدون منك في كل لحظة بل ثانية في الصلاة أن تكون مشتغلة بذكر الله سبحانه وتعالى.
Inavyotakiwa na wanazuoni wanasema yatakiwa mja kila muda katika kila second awe katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ajishughulisha na dhikri Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhikri Allah.
أن تكون الكفان مكشوفان سنة، لكن واحد مثلا عنده قفاز أو مثلا برد يجوز، بس السنة أن تكون ماذا؟ مكشوفتان.
Na ni sunna viganja vya mkono viwe wazi, visiwe vimefunikwa, yani visifunikwe. Lakini kama kwa sababu ya baridi mtu amevaa zile gloves zile, haina tatizo.
وأن يفرج بين الأصابع وليس يضمهن في التكبير.
Na uvitanue vidole, usifanye hivi. Sunna vidole viwe vimeachana.
وأن يحاذي بهما، يعني يحاذي بالإبهامين شحمة الأذين وبالأصابع منكبين. الله أكبر، مش الله أكبر ولا الله أكبر ولا الله أكبر، الله أكبر.
Na ni sunna pia mikono ilingane na mabega yako, isiwe juu au isiwe chini, na vidole kama tulivyosema vilingane na hii sehemu ya chini ya masikio.
كذلك يسن له أن تكون أصابعه منحنية قليلا حتى شعورا بالذل. الله أكبر، مش هكذا.
Na mikono pia kidogo kuonyesha dhilla yako na khudhuu yako na unyenyekevu wako kwa Mwenyezi Mungu. Pia mikono kama tulivyosema, kichwa pia kiiname kidogo, basi na mikono pia iwe kama imeinama kidogo, isiwe hivi.
قال وأن يرسلهما بهدوء،
Na wakati anaipeleka mikono aipeleke kwa utaratibu, kwa upole, sio kama unakwenda kwa haraka.
وأن يضع يديه تحت الصدر، وأن تكون اليد اليمنى فوق اليد اليسرى.
Na uweke mikono miwili chini ya kifua chako na juu ya kitovu, lakini mkono wa kulia uwe juu ya mkono wa kushoto.
بعضهم تجدهم يكون هكذا ويدفر هذا ويدفر هذا ويدكم هذا.
Na wengine namna ya kuswali namna hii na kumpiga huyu na nini, hile ni makosa, hakuna katika.
أو تجده يحاول أن يلصق قدمه في من يجنبه ويضايق الناس، عالما ولا يدري بآداب سنن الصلاة.
Na hii inaonyesha kwamba yule mtu ana upungufu wa maarifa na kujua sunna za sala na namna inavyotekelezwa ibada hizi.
عندنا في حضرموت في سيئون واحد هكذا من الشباب مسكين المتهور، هكذا يصلي هكذا ويلصق بعقبه، وكان رجل شايب بجنبه، فكلما ألصق رجله بالشايب الشايب ابتعد قليلا وحتى صار هكذا جالس. فبعد الصلاة يقول للشايب، يقول له يا شايب لازم ألصق رجلي برجلك حتى لا يكون الشيطان بيني وبينك. قال والله إنك أنت الشيطان بعينه.
Nasema siku moja huko Hadhramaut kuna kijana mmoja alikuwa anajaribu kusogeza mguu wake. Sasa alikuwa mtu mzima pale anaswali naye. Sasa yule mtu mzima kila akimsogelea yule mzee anasogea mbali, yule akawa anamfuata mpaka miguu ikatanuka kabisa, akawa anaswali. Mwisho wa swala akamwambia kijana, vipi wewe? Ambia mimi nilikuwa natekeleza sunna, Mtume anasema Miguu na miguu lazima igusane kwa sababu ya shetani asipite. Akaambia wewe ndio shetani.
فإذا كان أراد أن يفعل السنة أذية المصلي حرام،
Sasa ikiwa utafanya sunna ambayo kwamba itamuudhi mwenzia unayoswali ni haramu, unatoka katika fadhila unakwenda kupata madhambi tena.
كمن يسرق تفاحة ويتصدق بها.
Ni kama yule anaenda kuiba, eti unaiba epo kisha unasema mimi natoa sadaka. Hakuna thawabu hapo.
ثم قال أن يأتي بيديه بجهة اليسار تحت القلب، الصدر الأيسر هكذا. نعم.
Na vile vile mikono unapofunga usiweke katikati kabisa, kidogo iwe pembeni mwa moyo, chini ya moyo wako.
وأن ينشر أصابعه اليمنى على ذراعه الأيسر.
Na vidole vinatanuka, inakuwa umeshika mkono namna hii hivi.
وأن تكون المسبحة والوسطى هم المنشورتان والبقية معطوفتان. ها؟ أيوه
Kidole gumba na kidole cha shahada ndivyo vitakavyonyoshwa, maanake unashika hivi.
نعم، منشورتان.
Alwusta walmusabbih,
أيوه.
hivi viwili unavikusanya viwili, na hivi kimoja cha shahada na cha pili chake ndivyo vinakuwa vimeachana, viwili vinashikana hivi.
وأن يمسك الرسغ، هذا الرسغ، هذا الرسغ، المسكة تكون على الرسغ.
Na ushike hichi kiwiko hichi hapo, sio huku.
قد يقول قال لماذا الرسغ ولماذا مبسوطتان مقبوضتان؟
Mtu aweza kauliza kunani, mbona mara sikushika kiwiko, vidole viwili uviachanishe, viwili ushikanishe, kunani huko?
نقول هذا تدل على عظمة هذا الدين الذي نقلوه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Hii inaonyesha uzito na ukubwa wa hii dini ambayo kwamba masahaba waipokea vile vile Mtume alivyokuwa akiswali ndivyo walivyotuletea na sisi tu.
النبي يقول صلوا كما رأيتموني أصلي.
Na Mtume kisha waambia swalini kama vile mnavyoona mimi nikiswali, ndio mchukue ibada zenu kwangu mimi.
كل الديانات لا يمتلكون الإرث الذي نملكه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Dini zote hazina wiratha kama hivi tunavyochukua kwa Mtume, kwa maana kuchukua vile vile inavyotakiwa hiki kwa kile, isipokuwa sisi tunachukua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ثم يأتي بدعاء الاستفتاح، الله أكبر كبيرا، ويأتي بالدعاء الاستفتاح المعروف، وجهت وجهي الذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا.
Kisha ataleta ile dua ya ufunguzi, Allahu akbar kabira alhamdulillah. Naam, dua inayokuwa maarufu ile Allahu akbar kabira alhamdulillah kathira subhanallah bukratan asila wajjahtu wajhiya alladhi fatara as-samawati wal arda hanifan, mpaka mwisho ile.
نعم نعم. سنة كذلك السكتة بعد تكبيرة الإحرام ودعاء الاستفتاح، الله أكبر، سكتة بقدر سبحان الله، الله أكبر كبيرة والحمد لله كثيرا.
Na sunna, ukishafunga takbiratul ihram usianze dua kwanza, unanyamaza kwa kadri ya subhanallah, kisha ndo unaanza dua ya istiftah.
كذلك يتعوذ سرا، يقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na vile vile kabla sala,
هذا قبل الفاتحة، قبل البسملة.
kabla albasmala, naam, baada ya dua ya istiftah ni sunna kusema a'udhu billahi minash shaitani, lakini kwa siri, usidhihirishe.
أو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه، في رواية
Na unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim min nafthihi
ونفثه وهمزه.
wa nafthihi wa hamzihi.
نعم. كذلك السكوت بين التعوذ ودعاء الافتتاح.
Na pia unanyamaza baina ya dua uliftitah na taawudh, maana ukishamaliza ile wa ana minal muslimin unanyamaza kidogo, kisha ndo unaanza a'udhu billahi, usiunganishe.
ثم يبدأ بالبسملة، بسم الله الرحمن الرحيم،
Kisha unaingia katika bismillah, sasa unaanza kusoma suratul Fatiha. Baada ya hapo
ويسكت بين البسملة وبين أول الفاتحة.
vile vile unanyamaza baina bismillah na suratul Fatiha.
وهذه الفاتحة أم الكتاب، الشافية الواقية الراقية. بل هناك من العلماء ابن عجيبة له مجلدين فقط في تفسير الفاتحة، ابن عجيبة.
Nasema hii Fatiha ndiyo mama wa kitabu chote hichi, ndio Qur'ani. Bali mmoja katika wanazuoni Ibn Ajiga ana mijallad miwili, yani tunahitaji mijallad volume mbili, yani juzu ya kwanza na juzu ya pili inaelezwa tu suratul Fatiha.
فإذا قلت ال ال ال، هذه ال لها عدة معاني. تارة تكون ال للتعريف، تقول جاء الرجل، رجل معروف.
Nasema ukianza tu ile al tayari ina maana mengi sana. Al katika nahwu tunajua al litaarif, kama unavyosema jaa ar-rajul,
أو تقول ال للعهد الذكري، فأرسلنا رسولا فعصى فرعون الرسول، يعني الرسول الذي ذكر قبل.
Au inakuwa ni ahadi ya dhikri kama vile ilivyokuwa katika aya ilivyotajwa, wakasema
أرسلنا إلى رسولا فعصى فرعون الرسول،
faasa firaunu rasula, maanake al ni kukukumbusha kwamba ni yule mtume tuliomtaja hapo nyuma.
لعهد الذكر. أو للعهد الذهني، إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن،
Au ni ahadi ya dhihni, yani katika ambapo kwamba ipo katika dhihni yako, kama alivyosema katika aya Mwenyezi Mungu, idhhuma fil ghari, ghar thor.
في غار ثور. ها؟ أو العهد الجنسي لاستغراق الجنس،
Au ni ahadi ya jinsi, kwamba kwa maana kila sifa
يعني مثلا ما نقول على المصلي أن يأتي مبكرا، ال تشمل كل مصلي، عربي، أفريقي، أبيض، أسود، صغير، كبير، المصلي.
musalli, kama unavyosema atakapokuja, idha ata almusalli falyafal kadha wa kadha, yani kila anayekuja ambaye kwamba ni mwenye kuswali. Sasa ile al inaitwa liljinsi, kwa maana ya kwamba ni yote ambaye kwamba atakaye kuswali, iwe ni mume ni mke, mkubwa mdogo, anaingia katika hiyo almusalli.
فأنت عندما تقول ال تستشعر العهد الذكري والعهد الذهني والتعريف واستغراق جميع أنواع الحمد بكل مراتبه، بكل أقسامه، بكل تجلياته، بكل لغاته، بكل هيئاته. الحمد مستحق لله رب العالمين.
Basi unaposema hizo unaleta hizo al-ahdu dhihni, al-ahdu dhikri, na zote hizo ambazo kwamba kisha unaleta zile sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana alhamdu, maanake kila sifa njema na kila alokuwa bora anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
فإذا قلت أنت الحمد لله رب العالمين، يقول الله تعالى لملائكته حمدني عبدي.
Basi unaposema hivyo na ukawa na istishar, kwa maana ukaleta fikra kwamba mimi ninamtaja nani hapa, na ukumbuke Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala huambia malaika zake, unaposema alhamdulillahi rabbil alamin, huambia malaika zake kwamba hamidani abdi, maanake amenishukuru mimi mja wangu.
فإذا قلت الرحمن الرحيم، يقول مدحني عبدي.
Ukisema arrahmanir rahim, huambia malaika zake kwamba mja wangu amenisifu.
فإذا قلت له إياك نعبد وإياك نستعين، في هاتين الآيتين خلاصة التصوف الإسلامي، بل ومقام الإحسان والإسلام والإيمان في هاتين الآيتين، إياك نعبد وإياك نستعين.
Unaposema iyyaka na'budu, yani wewe ndio unayekuabudu, wa iyyaka nasta'in, na kwako wewe tunataka msaada. Anasema aya hizi mbili ndio imekusanya maani ya kisufi na maani yote ambayo kwamba ya kutaka ya makamu ambayo kwamba wanaeleza wanazuoni ya uchamungu, makamu al-ihsan, ila al-ihsan an ta'budu Allah na kadhalika, yale yote yamekusanywa katika aya hizi mbili.
هذه إياك تفيد الحصر، يعني إن كانت هناك عبادة مني فإياك أعبد،
Anasema iyyaka tufidu al-hasr, manake upweke. Iyyaka kwa maana wewe tu, kama kuna mwingine yoyote kwa kuabudiwa basi ujue ya Rabbi hakuna isipokuwa ni iyyaka, ni wewe tu Allah subhanahu wa ta'ala,
وما سوى الحصر لا يدخل في العبادة.
na kisichokuwa cha hasri hakiingii katika ibada.
شوف، لو قلت أعبد إياك لكفرت.
Ukisema aabudu iyyaka utakuwa umekufuru.
إياك أعبد قمة الإيمان لله تعالى،
Iyyaka aabudu, na kuna aabudu iyyaka. Tunasema ukisema aabudu iyyaka umekufuru, lakini inayotakiwa ni iyyaka aabudu. Hiyo ni kima katika imani na kujieleza na tadhalluli yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
ولكن هذه العبادة ليست سهلة، فتقول وإياك أستعين، أي أستعين على عبادتك يا الله بك.
Na ibada si jambo jepesi, ni jambo zito. Kwa hiyo unamwambia ya Rabbi, nataka kwako wewe msaada ili kuitekeleza hii ibada kwa namna inavyotakiwa.
أظن أن الوقت قد داهمنا ونحن لا زلنا إلا في 60 سنة من سنن الصلاة لله،
Nasema wakati umetukuta na umetuvamia wakati bado sisi tupo mwanzo mwa swala katika kueleza zile sunna za swala.
لكن إن شاء الله البركة في ما أجراه الله تعالى، فنسأل من الله سبحانه وتعالى أن يغفر ذنوبنا وأن يستر عيوبنا.
Basi Mwenyezi Mungu hapa Habib ameeleza sunna 60. Hizi zote zilizoeleza tumefika sunna ya 60 kama
60 سنة.
60 kamili zote alizozieleza Habibi.
يعني عاد
Kwa hiyo inshallah asema hapa alipo
440 سنة.
bado sunna 440. Kwa hiyo inshallah
إن شاء الله بإذن الله.
sasa kwa mwongozo wa Sheikh Abbas asema tuombe dua mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na Habiba ataiongoza dua hii. Mwenyezi Mungu ampe taufiki katika kuendea mambo na kila la kheri Mwenyezi Mungu amwelekeze inshallah, na serikali kwa ujumla na kila ambaye kwamba yupo katika hadhira hii inshallah, na sehemu hii ambaye ni mwangalizi mzee wetu Said Salim Bakhresa ambaye yupo kimatibabu, naye pia Mwenyezi Mungu amrudishe salama.
يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من لا يشكر الناس لا يشكر الله. من لا يشكر.
Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye hashukuru watu hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu.
يقول سيدنا أحمد الرفاعي لما قال: كنت في فلوات الجبال، يقول: إلهي متى أكون لك شكارا؟
Mmoja katika wanawazuoni wakubwa, na alipokuwa katika majangwa huko akawa kama anamuuliza Mwenyezi Mungu, lini nitakuwa ni mwenye kukushukuru?
الرفاعي نعم.
Yani shakar, kwa maana mshukuraji ambaye kwamba ni mwenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
فسمع هاتفا من السماء يقول له: حتى لا ترى أحدا منعما عليه إلا أنت.
Akasikia mtu anamjibu anamwambia, mpaka uone kwamba hakuna aliona neema isipokuwa wewe tu. Ukiona hivyo utakuwa ni kweli ni mwenye kushukuru.
قال: وكيف وقد أنعمت على الملوك وأنعمت على التجار وأنعمت على الناس؟ قال له: لولا الملوك والرؤساء لما أمنت نفسك. قال: كيف لا أرى إلا منعما أنا وقد أنعمت على الملوك وأنعمت على العلماء وأنعمت على التجار. أيوه.
Asema nitajiona vipi kwamba mimi ndio mwenye neema wakati wewe umewapa watu, kuna watu matajiri kuliko mie, kuna watu na wana manaki, kuna watu ambao ni masultani, ni wafalme makwao, mimi nina nini? Nitajiona vipi kwamba mimi ndio nina neema peke yangu?
قال: لولا الرؤساء والملوك لما أمنت على نفسك،
Akamwambia, lau si hao wafalme na maraisi usingekuwa na amani ya nafsi yako,
ولولا العلماء لما اهتديت،
na lau si wanawazuoni usingeongoka,
ولولا التجار لما أكلت.
na lau si wafanya biashara usingekula.
فنحن في هذا الموقف ندعو للرئيسة سميحة أن الله تعالى يحفظها، وأن الله تعالى يمد في عمرها، وأن الله تعالى يشد من أزرها، وأن الله تعالى يجعل التوفيق رائدا لها في أقوالها وأفعالها وأحوالها، وأن الله تعالى يسوق لها الخير، وأن الله تعالى ييسر لها البطانة الخير ويدفع عنها بطانة السوء.
Amin. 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 Amin.
اللهم احفظ هذه البلاد، واحفظ أمنها، واحفظ حكامها، واحفظ مسؤوليها، واجعل الخير والأمن والأمان عليها سحا غدقا طبقا يا رب العالمين.
Amin. Amin.
اللهم إنا نسألك أن ترحمنا وأن تمن بالشفاء العاجل إلى الشيخ سعيد باخريص الذي قام بعمارة هذا المسجد، وأن تمن عليه بالشفاء العاجل واللطف الشامل، وأن تشفي جميع المؤمنين يا رب العالمين.
Amin. Amin. Amin.
اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا ظالما إلا ردعته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا هما إلا فرجته، ولا شابا إلا زوجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا ما قضيتها يا رب العالمين.
Amin. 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 Amin.
اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أحينا ما كانت الحياة خيرا لنا، وتوفنا ما كانت الوفاة خيرا لنا.
Ya Rab.
اللهم إنك تعلم حاجاتنا فاقضها، وتعلم ذنوبنا فاغفرها، وتعلم نقائصنا فأكملها.
Amin.
اللهم إنا نسألك من العقول أوفرها، ومن الأذهان أصفاها، ومن الأعمال أزكاها، ومن الأخلاق أطيبها، ومن الدنيا خيرها، ومن الآخرة نعيمها.
Ya Rab.
اللهم يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا من لا يؤاخذ بالجريرة ولم يهتك الستر، يا عظيم العفو، يا حسن التجاوز، يا واسع المغفرة، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب كل نجوى ومنتهى كل شكوى، يا كريم الصفح، يا عظيم المن، يا مبتدئا بالنعم قبل استحقاقها، يا الله يا الله يا الله، يا رباه، يا سيداه، يا مولاه، يا غاية رغبتاه، ارحمنا وارحم آباءنا، ارحمنا فوق الأرض وارحمنا تحت الأرض وارحمنا يوم العرض. اللهم واحفظ أولادنا واحفظ بناتنا واحفظ شباب المسلمين أجمعين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك عبدك ورسولك سيدنا محمد، ونستعيذ بك من شر ما استعاذه سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا في الدنيا زيارته وفي الآخرة شفاعته. اللهم أحينا على لا إله إلا الله، وأمتنا على لا إله إلا الله، وابعثنا على لا إله إلا الله، وأشربنا من يد رسول الله، وأدخلنا الجنة برفقة سيدنا محمد بن عبد الله في مقعد صدق عند مليك مقتدر. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Ngoja Habiba atatulakinisha la ilaha illa Allah, ambayo hii la ilaha illa Allah kaipokea kwa babake, babake kaipokea kwa babake mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ni silsila na ni cheni ambayo sisi atatukaririsha tuseme la ilaha illa Allah na sisi tuseme nyuma yake, itakuwa tumeipokea moja kwa moja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
لا إله إلا الله،
La ilaha illa Allah.
لا إله إلا الله،
La ilaha illa Allah.
لا إله إلا الله،
La ilaha illa Allah.
محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله من الآمنين. آمين آمين.
Alhamdulillah.
والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا.
Habibi ashaswali, kwa hiyo sisi tutaendelea kuswali, wengine yeye atakuwa na udhuru wake inshallah.
Asante sana, asante sana ndugu watazamaji ambao mlikuwa mkitutazama mubashara kupitia ZBC2. Wema unaendelea jijini Dar es Salaam, tukiwa hapa Masjid Mtoro live kabisa. Hivi sasa tunategemea kusali salat al-Isha na mgeni wetu ndio amemaliza, na tunakurudisheni katika studio zetu huko jijini Dar es Salaam, na hivi sasa ndio tunafunga huu muhadhara na kumtakia kila la kheri mgeni wetu ambaye Ametoa muhadhara kwa vizuri kabisa ukihusiana na mada ya sala, na sio tu sala, na vile vile ameweza kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii ya Tanzania na Waislamu wote kwa ujumla. Asante sana, maasalam wa ila liqa. Tunatakiwa tuadhini na tusali insha Allah, na wageni wetu wameshaswali.